Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoani Pwani limefanikiwa kuondoa sumu kemikali aina sulphur iliyokuwa imemwagika barabarani eneo la Chalinze baada ya lori la kampuni ya Transcargo kuangusha mifuko iliyokuwa imebeba sulphur hiyo na kusababisha foleni na magari kusimama kwa muda, huku wananchi wakianza kusogelea ili wachote sulphur hiyo. Ayo TV imemtafuta kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Pwani Jenifa Shirima na amezungumza kwa undani kuhusiana na hili. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ni kweli leo majira ya saa 2 asubuhi tulipokea taarifa kwamba kuna kemikali inaonekana kumwagika eneo la Chalinze Roundabout, na mara moja askari wetu wa kituo cha Chalinze walikimbia na kufika eneo la tukio, na walipofika walikuta kemikali iliyokuwa inasemwa ni kemikali aina ya sulphur iliyokuwa inasafirishwa na kampuni ya Transcargo kuelekea nchi ya jirani. Hatua ya kwanza, askari walitoa elimu kwa wananchi waliokuwa jirani na eneo lile, kwani wengine walionekana kutaka kuchota kemikali ile, lakini pia walishirikiana na askari wa usalama barabarani kuona kwamba wanaruhusu magari kupita upande mmoja ambao kemikali ilikuwa haijamwagika. Ikumbukwe kwamba sulphur inaweza kuleta madhara kiafya kwa binadamu, kwa maana ya ikivutwa moja kwa moja na binadamu ama ikigusana na mwili wa binadamu moja kwa moja. Lakini pia panapotokea msuguano inaweza ikasababisha moto. Kwa hiyo hatua zote za tahadhari zilichukuliwa, lakini tulisafisha pia eneo lile na kuizoa kemikali ile na kuruhusu magari yakaendelea kupita. Rai yangu ya kwanza natoa kwa wananchi wanapoona kemikali hizi hatarishi zimemwagika barabarani ama chochote kimemwagika barabarani, basi wasiwe wepesi kukimbilia, kwani wanaweza wakapata madhara ambayo wao hawakuwa wanayafahamu. Ambacho wanaweza kukifanya wao ni kusogea mbali na kupiga simu 114 ya Jeshi la Zimamoto ili tuweze kufika na kutoa msaada wa dharura. Lakini kingine ni kwa wasafirishaji. Natoa rai kwa wasafirishaji kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanasafirisha hizi kemikali wazipaki katika containers ambazo ni salama, kwani kemikali hizi zinapomwagika barabarani zinaweza kukutana na watu ambao hawafahamu madhara na ikaleta madhara kama ambayo nimeyataja hapo awali. Kwa hiyo ni rai yangu kuhakikisha kwamba moja, hizo kemikali zinasafirishwa vizuri, lakini pia wazingatie maelekezo yote ambayo wanayapata kutoka kwa mamlaka ambazo zinawapatia vibali, kwani huko wanapewa maelekezo kuhusiana na namna ya kuzisafirisha na kuzisafirisha salama kwenda huko ambako wanazipeleka. Asante.